Yaani sasa unavyonishika hivyo najisikia raha mwenzako. Unajisikia burudani. Nani tena huyo jamani anagonga mlango? Au atakuwa Husna? Ya, nahisi atakuwa mwenyewe kwa sababu yeye ndo anapenda kuja kuja hapa kwangu. Yaani kama ndo yeye leo atakoma. Nataka nimchambe, alafu nataka nijitambulishe kabisa kwake kwamba mimi ndo mke wa Alex Official. Usifanye hivyo Dola, mnaweza mkapigana alafu mkaumizana hapo nje. Potelea mbali kama mbwai mbwai tu. Lazima leo nimuoneshe wanawake wangu. Nimevumilia kwa muda mrefu, sitaki kuficha. Saizi nataka ajue kabisa kwamba mimi wewe ni bebi wangu. Okay, sawa, mimi nipo hapa ndani. Jitahidi umzuie asiingie huku ndani. Yaani lingumi nitakalompiga kama atajaribu kuleta ubishi, hata kuja kusahau kwenye maisha yake. Sawa, mi yangu macho tu, lakini msije mkauana hapo nje bana. Hafi mtu hapo, kufa hata kufa ila cha moto atakiona. Alex, nifungulie mlango jamani, nimekumisi mwenzio. Vipi wewe, mbona mimacho kodo kama umelamba moto? Usiniambie unatoka na Alex we Dola. Sitaki kuamini huo ujinga. Hivi wewe, kwa staili hii ambayo nimetoka nayo huku ndani kwa Alex, unahisi atakuwa ameniacha salama kweli? Mungu wangu, nahisi umemwambia kila kitu ya Alex kwamba jana nilitoka na bosi, si ndio? Sasa naachaje kumwambia? Nimemwambia kila kitu, ujinga wako wote ambao unaofanya huko pembeni, nimemuelekeza. Halafu unakuja huku unamchanganya sharobaro wa watu. Sasa hivi Alex kasema hakutaki, tena hataki kusikia kuhusu wewe, ananipenda mimi. Nimekuja kujitambulisha hapa mbele yako kwamba mimi ndo mke wa Alex Official. Dola, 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 usiuvuruge ubongo wangu. Dola mwenyewe unajua kabisa kwamba ni jinsi gani ninavyompenda Alex. Nampenda Alex kuliko wanaume wote hapa duniani. Husna, nahisi hujanielewa. Naomba nirudie tena kwa msisitizo kwamba Alex ni mpenzi wangu, ni mume wangu. Ole wake nije nikukute unamsalandia tena. Sitaki. Nikija kukukamata na kutoa kizazi. Husna, unanipiga kofi mimi? Usinipigie kelele, unanipandisha hasira. Unajua ni maumivu mangapi ninayoyapitia kwa huo ujinga wako unaoongea. Nitakuongeza kofi la pili. Nitakukata shingo wewe. Hivi unanijua? Wewe unanipiga kofi mimi, unajua nitakuacha salama? Lazima nikupige kofi na mimi we mjinga. Unajua umeniumiza Dola. Naomba kuonana na Alex niondoke. No, hapana, hapana. Alex huruhusiwi kumuona kabisa, maana hakuhusu kwa sasa. Kwa kuwa saa hizi naendelea vizuri, kesho nitamuomba daktari atutoe hapa, turudi nyumbani mwana harusi. Kweli kabisa, hakika naona leo afya yako ipo vizuri kabisa, upo salama kabisa baba yangu. Nimeamini Mungu ni mwema. Yaani wewe mwanaume leo ndo unajipitisha hapa nyumbani kwangu. Miaka 20 sasa imepita toka unipe ujauzito nikamzaa mtoto wako, hujawahi kurudi hapa nyumbani, hujui kama una mtoto wako hapa. Sasa mama la mama, mimi nitakaaje hapa miaka yote sina hela? Nilienda kutafuta hela. Sasa hizo hela ziko wapi? Unahonga tu wanawake wa Kichaga huko, wakati huku una mtoto anasoma, mwanaume mwenzako unataka akulipie ada ya mtoto shuleni, si ndio? Kwani anajua kwamba yule ni mtoto wangu basi? Mimi nilishamwambia kwamba yule Abduli sio mtoto wake, ana baba yake mwingine. Itabidi Abduli ajue kwamba mimi ndo baba yake, msije mkanibia mtoto wangu. Atakujuaje wakati baba mwenyewe huonekani mtaani? Kwanza twende kabisa nikakutambulishe, maana yeye mwenyewe alikuwa anauliza babangu ni nani, nikamwambia tuliza mshono utamjua tu. Twende nikakutambulishe. Aisewe Husna, unataka mume wako akanitoe baru huko ndani? Hayupo, acha uoga wewe, muone upala tu pale kama fensi la mbao. Haya, tangulia, twende huko. Sasa baba atakuwa amekwenda wapi? Tuseme ndo atakuwa ametoroshwa na huyo dada wa kazi? Ah, haiwezekani. We mtoto, kila siku ulikuwa unanipigia kelele humo ndani unataka kumjua baba yako. Huyu ndo baba yako OG, huyu ndo baba Abduli. Sasa mbona humsalimii, unamtolea macho tu kama mnalingana kiumri? Hujambo baba la baba. Hivi wewe mtoto, tuseme unadharau sana eh? Mbona babako anakusalimia alafu unamwangalia tu usoni? Wewe acha dharau, huyu ndo babako OG, huyu ndo babako copyright. Wewe uone mlivyofanana, yule Mpemba sio babako. Yaani mimi naongea alafu bado natoa macho tu. Kwa hiyo unisikilize wewe mtoto siku hizi. Wewe Abduli, umekuwa na kiburi eh? Haya, toka nje, toka nje haraka, sitaki kukuona hapa ndani. Toka.
Rafiki yangu, mbona unatia huruma tu hapa nje? Kulikoni? We acha tu, hata sitaki kusimulia mambo yanayotokea hapa nyumbani kwetu. Hiyo ni siri yangu tu mwenyewe. Vipi lakini babako anaendeleaje huko hospitali? He, nani kakwambia kwamba babangu anaumwa? Maana toka jana nimerudi kutoka shule sijakuta mtu hapa nyumbani na sijui yuko wapi. Abduli, babako atakuwa hospitali, anaumwa sana kwa sababu jana niliona bajaji inampakiza hapa akiwa ameregea nyanga nyanga. Toba, itabidi niende huko sasa hivi.